Na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amemfuta kazi mkuu wake wa usalama na mwendesha mashtaka mkuu kwa tuhuma kwamba baadhi ya wanachama wa idara zao walikuwa wakishirikiana na jeshi la Urusi. Watu kadhaa wanachunguzwa kwa kosa la uhaini. Florian Kaijage na maelezo zaidi.
Katika mkutano na waandishi wa habari, Rais Zelensky amewashutumu zaidi ya wafanyakazi 60 wa ofisi ya mwendesha mashtaka kwa kufanya kazi dhidi ya taifa la Ukraine. Mwendesha mashtaka nchini humo Irina Venediktova na mkuu wa usalama Ivan Bakanov tayari wamebadilishwa. Inaripotiwa kwamba Ivan Bakanov ambaye aliongoza kampeni ya Rais Zelensky alikuwa rafiki yake wa karibu wa muda mrefu.
Polisi nchini Urusi wamemkamata mwandishi wa habari maarufu Marina Ovsyannikova aliyekatiza kipindi cha moja kwa moja kwenye televisheni ya taifa kwa kuinua bango la kupinga vita vya Ukraine. Kuzuiliwa kwake kunakuja siku chache baada ya kuchapisha picha zake kwenye mitandao ya kijamii karibu na ikulu ya Kremlin zikiwa na bango linalomkashifu Rais Vladimir Putin kuwa ni muuaji. Wakili wa Marina, Dmitry Zakatov, anasema kwamba hajui mteja wake alipopelekwa. Maafisa wa afya nchini Ghana wanasema wamethibitisha watu wawili nchini humo kuambukizwa virusi vya Marburg, ugonjwa unaoambukizika kwa kasi sana na unafanana na Ebola. Maafisa wa shirika la afya duniani wanasema wagonjwa wote katika eneo la kusini la Ashanti walikufa hospitalini. Esther Luambano na maelezo zaidi.
Watu 98 wanaoshukiwa kuwa na ukaribu na wagonjwa walioambukizwa tayari wamewekwa karantini. Popo ni chanzo kimojawapo cha maambukizi hayo, na maafisa wa afya wanaonya watu kujiepusha na mapango na kupika vizuri bidhaa zote za nyama kabla ya kula. Huu ni mlipuko wa pili wa ugonjwa wa Marburg katika Afrika Magharibi baada ya kuwepo maambukizi ya mtu mmoja nchini Guinea mwaka jana.
Na waziri wa zamani wa mambo ya nje ya Iran Kamal Kharazi amesema nchi yake ina ujuzi wa kiufundi wa kutengeneza silaha za nyuklia, lakini haijachukua uamuzi iwapo itatengeneza. Akizungumza katika televisheni ya Al Jazeera, kiongozi huyo amesema kwamba Iran inaweza kuzalisha kwa urahisi asilimia 90 ya uranium, kiwango kinachohitajika kuunda bomu la nyuklia. Hii ni BBC.